Kwa majina naitwa Jack Elisha Godana, MCA wa Marsabit Central Ward, mwenyekiti wa ardhi na umeme katika bunge ya kaunti ya Marsabit, County Assembly ya Marsabit. Madhumuni ya leo tunataka kuandaa maandamano ya amani. Narudia tena, maandamano ya amani kuhusu changamoto tuko nayo ya Kenya Power and Lighting Company. Tumejaribu kufuatilia mambo ya KPLC, tumeenda Nyeri, tukaambiwa tuende Nairobi, tumeenda General Manager wa Kenya Power KPLC akatuambia tuende kwa MD, tumeenda kwa Managing Director, tumeenda kwa PS. Mwisho wiki iliyopita tulikuwa waziri wa umeme Bwana Davis Chirchir, na ile maneno wanatupatia ni ile ya zamani walitupatia mwaka 5 uliopita. Tangu 2018 wakazi wa Marsabit wanakaa kwa giza. Ni aibu sana na ni jambo ya kusikitisha, kaunti ambayo inaweza kusupply Kenya mzima megawati 330 wanaishi kwa giza. Biashara imeharibika, wafanyabiashara zaidi ya 1,000 wamefunga kazi, chakula imeharibika, mahospitali imefungwa, shule imefungwa. Ni sababu hiyo tulisema kesho tutakuwa na maandamano ya amani na itakuwa katika mji wa Marsabit kesho saa 3 asubuhi. Na ni maandamano tu ya amani mpaka shida na changamoto ya umeme isike katika Marsabit.
Mimi naitwa Amos Wako, MCA Sagante Jaldesa Ward and the leader of Minority Coalition in the County Assembly of Marsabit. Vile mwenzangu amesema, madhumuni ya kuita nyinyi press hapa leo ni mawili. Kitu cha kwanza, tungependa wakazi wote especially Saku, sio Marsabit town peke yake, wajitokeze ili tuweze kufanya peaceful demonstration. Ndio hii watu wa Kenya Power wajue iko watu kwa Marsabit na wanaumia. Mabiashara tumeenda hasara, watu wetu wamepata hasara mingi, especially kwa hii town watu wameumia sana. Na hii issue ya generator ya hapa, complaint yake tulianza wakati before we were even elected. Sisi hatujui ni nini inasumbua Kenya Power. It's a government parastatal. It's a very powerful with a lot of resource, and yet nothing is going on. So we are very much disappointed, and we want to hold a very serious but peaceful demonstration. Ya pili, tunaomba idara ya usalama ikuwe na sisi, ipatie watu wetu escort ya kufanya that peaceful demonstration.
44 grounds tutakuja Kenya Lodge. Tunafungia hapo Kenya Lodge. Hatutaenda sehemu yoyote, tutaanza 44, tutembee hapo, tukuje mpaka Kenya Lodge. Hapo ndio tunafungia maandamano yetu.
Si shida tu ya Saku, iko hata upande ya North Horr na North Horr, shule nyingi haina hata connectivity ya solar, na tumeanza mfumo ambaye inahitaji watoto wasitumie computers, na hata chache ambazo zimewekwa zote zimekufa, hakuna betri. Na nafikiri hii si shida tu ya kutatua mahali moja, ni shida ya Marsabit County na serikali yetu inafaa kutatua hii shida tuweze kufikia wengine kimaendeleo. Nafikiri hiyo pia ni maombi yangu, na tunaomba serikali yetu isikie hii sauti ya wananchi ambayo wameghadhabika sana, na kesho tutakuwa wote tuoneshe ile shida tuko nayo.
Now we have many options. In fact, the national government saisi wakitaka Marsabit tuondoke kwa hii shida, tuko na ile grid ya Loiyangalani naenda mpaka Suswa Geliguli huko. Our demonstration tomorrow will based on that grid. Tunataka line moja mpya, another line ikuje Marsabit town hapa, so that hii maneno ya kutegemea generator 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 tutoke huko. Hiyo ndio demand yetu moja.
Na saa hii blackout kila wakati, no operation, mabiashara zimefungwa kwa sababu ya umeme.
So tunaomba kila mtu kesho ajitokeze, lakini tunaomba watu wetu wote, kama wewe ni mtu ambaye uko na kidole mrefu ama mkono mrefu, tafadhali sana, kesho sio wakati ya kutumia hiyo mkono yako ya kuiba vitu ya watu. Kesho ni wakati ya kujitolea, kuja tutafute umeme, ndio watu wa national government waone kwamba tunahitaji umeme, ndio biashara ifanye, tufanye biashara ya amani. So kesho tunaomba watu ni demonstration ya amani.